Ka ng'ato wuoyo.
Bunge la Mwananchi wa Chokaa oye! Oye! Mwananchi oye! Sisi tuko hapa kama watu wa Chokaa, na sisi tunatetea haki zetu za Chokaa, na whatever we are talking here is about Chokaa thing. Sawa, ni sisi wenyewe hapa, hatuko Mkisii, hatuko Mjaka, hatuko Mluhya, hatuko Mkamba. Tuko hapa as one person, one people, one color, one family, one Chokaa, si ndio? We have Kados as our NMCA, we have Babu Owino as our MP, we have Sakaja as our governor. Na tunawapenda wote, ni viongozi wetu. Kila mtu ako na maoni yake about this politics, about hao wanasiasa, si ndio? Wewe unaweza kuwa na view yako, mimi naweza kuwa na view yake, si ndio? But tunakaa chini, unajiuliza kama wewe mwananchi, kama wewe mtu wa chini, unajua si lazima akusaidie wewe peke yako. Akisaidia mtu mmoja, sisi tumesaidika. Saidika. Si eti ukuje uniambie nionyeshe Babu amesaidia nani. Sawa. So okay, tukiacha hiyo, narudi kwa huyu kwanza. Kuna story nilisikiza yako ya kwanza, ulisema watu wachukue kula, tupige kula as is. Tuchukue kula mahali tunafaa kuvote, si ndio? Time tunachukua kula hii, kuna kitu ina happening. Sasa hivi ukiniambia nichukue kula, ndachukua hapa Chokaa, but sitapika Chokaa, si ndio? Ikifika hiyo time ya kula mwezi wa 8, nitapanda gari because nakumbuka 207 ndarudi ushago kwetu. Hapa Nairobi ndakuja nianze tena kusumbua after election, ndakuja hapa. Si unaona nimechukua kula hapa Maua. After election nitarudi hapa Nairobi nianze kusema, oh, MP fulani mwenye tutachagua tusaidie, ili hali wewe mwenyewe you didn't vote for that MP. That's the first thing, eh? Ya point yenye nilikwambia, ukiniambia nichukue kula hapa ndachukua, but ile nikienda kuvote nitavote ushago, lakini siwezi vote because my kula iko Nairobi na mimi niko huko Busia, hiyo kule inalala inaharibika, but nitakuja ku claim my area MP is not helping me, but you didn't vote for that area MP mwenye ulikuwa aingie.
So italala.
Lelo, that's the first thing, but I support chukua kula. The second thing ni sisi kama watu we support, kuna watu tuna support kama Babu Owino. Babu Owino amekuwa na sisi, okay, amekuwa na mimi, si mimi peke yangu, lakini amekuwa na hawezi kuwa na wewe, but atakuwa na mimi. There's some 2 2 3 Pastor si lazima akupee wewe, akipea mtu mmoja we have to appreciate. Unajua si akipea kila mtu hapa Chokaa tuko watu wangapi? Ni watu wengi, lakini akipea watu wawili si tumeenjoy. Akifanya maendeleo tutengeneze kama hii barabara tutengeneze hapa hii ya Chokaa kurudi juu, si we appreciate that thing. So the only thing I can say as me kama Jonte ni tutumie akili yetu kupiga kura. Naweza kuambia uchukue ideas nini kula sahihi hapa Nairobi, lakini kula yako iko ushago. The only thing we can do, kama unataka kupiga kura ushago, chukua kura ya ushago. Make sure you take kura, lakini hii kura unaipiga wapi? Isikuwe unachukua kura ya Theuri na unapiga kura ya nani, Babu, because kuna vitu unapata kwa Babu, lakini wewe ni mtu wa Theuri, unakaa Umoja, unataka kuja hapo uchukue kura, si ndio? Tuchukue kura mahali tunafuata na kula, usifuate kabila, usifuate nini. You use your mind to vote currently whatever you are working on. Use your mind, learn somebody. Huyu mtu usimchukulie venye watu wanasema, wewe mwenyewe ende umstudy, umsome, ujue huyu mtu tukimpigia atatusaidia, yeah? Tusikuwe tunapiga zile kula zenye tulikuwa tunapiga ushago kitambo, tupige kula ya sahihi. Is current. Hii ni mambo ya sahihi, ni kufikiria. Huyu ni Mkikuyu, anatusaidia, yes, tumpigie. Ati huyu ni Mkisii, anatusaidia. Tusikuwe hii Chokaa ya Wajaluo. Hapana. Ati wao Wakisii ni wengi. Oh. Let's vote with your mind. That's the first thing. Akili ikusaidie upige kura. Tusifuate zile. Mnajua mimi when I used to grow up, Nilikuwa nasikia Raila alisema oh, hawezi, akasema Kibaki tosha, akaacha Nyachae. So wazazi wale wa kitambo hivi go back to ile enzi walikuwa wanachukia Raila, wale wazee for real huko kwetu ushago, they hated Raila. Na sisi tukigrow, unagrow unajua, ah, Raila alikataa kupigia Mkisii wetu. Unaona, ile ni siasa zile za kitambo za ujinga. Currently una learn, si lazima nisaidie, akisaidia huyu nimesaidika. Yes, amesaidia mwingine. So ni akili tu sahii tunafikiria. That's why hata hii mambo ya 207 haitawahi happen. Yes. Watu wako na akili ile like sahii unajua okay, sahii kuna watu wanafia oh, 207, oh, Ruto atakuwa 2027, Ruto atakuwa hivi na hivi na hivi. No, siasa sahii watu wamefikiria. No fighting is voting. That's why unaona sahii hakuna kiongozi anatuongoza tukienda maandamano. We do in on our own way. Tukisema kesho tunaamuka tuende maandamano, media iko, we do it on our own way. So siasa sahi ya Kenya ni akili, hatufai kuambiwa na mtu, na usitake mwanasiasa akusaidie, lakini akisaidia mtu mwingine tumesaidia. Yes, sasa eti useme oh, alinisaidia wapi? Babu Owino alikuja akanisaidia wapi? Yeah, hiyo nayo hakuna. Yangu machache ni chukua kula mahali utapiga kula. Kama ni usahau kwenu, enda uchukue kula huko. Thank you.